Lakini ndugu zetu wasanii walikuwa wengi hawako rasmi. Ndugu zetu wasanii wengi hawako rasmi. Kwa hiyo utakuta msanii hana benki account, hana akaunti ya benki kabisa. Msanii mkubwa huyo hana akaunti ya benki. Msanii anaimba lakini hana kibali cha BASATA. Msanii anaigiza hana kibali cha bodi ya filamu. Msanii pia hayuko kwenye chama. Msanii huyu huyu ana studio lakini ni ile chumbani kwake tu pale pale ameweka kitanda huku pale kuna ka studio kake. Hasa hiyo sio sawa. Kwa hiyo changamoto ya wasanii wetu ni kuto kurasimika. Lakini vile vile pia wasanii wengi wanafanya kazi kama burudani, sio kama biashara. Hiyo ndio changamoto ya wasanii wetu. Kwa hiyo lakini ni kutokana na kwamba hakukuwa na fursa hii huko nyuma ya kuwajenga. Kwa hiyo ndio maana tuko hapa kwa ajili ya kuwasaidia, kwa ajili ya kuwawezesha wakopesheke kesho na kesho kutwa. Kwa hiyo tunazidi kuwapa elimu ya urasimishaji, wajiunge BASATA, wajiunge bodi ya filamu, waingie katika makundi mbalimbali, wafungue akaunti za benki, walimbukize hapo mapato yao, waendelee kutumia akaunti zao. Ila kuna baadhi ya wasanii ambao mpaka leo wanapozungumza, ndugu zanguni, wanatumia line za simu ambazo zimesajiliwa na watu wengine. Wapo. Kwa hiyo ukimwambia niletee turnover yako ya kwenye miamala, anakuletea ya jina lingine. Na kati mimi ni Nyakao Mahemba, nakuletea miamala ya madam hapa, bosi wangu Mama Zamaradi. Haelewi kwamba mbona anakuambia hii ni line yangu, lakini nilitumia NIDA ya kaka yangu. Hasa kitu kama hicho pia kimekuwa ni shida kwa wasanii wetu. Lakini hapo mwanzo walikuwa kidogo tuna foji foji, fojari fojari. Hili sio kosa, ni kutokuelewa. Kwa tumeendelea kuwajengea uwezo. Sasa hivi wasanii wako vizuri, wanafungua akaunti za benki, wanadumbukiza hela zao, wanatoa pale wanapozihitaji, wanahifadhi hela zao katika simu za mkononi. Kwa hiyo wasanii wanaelekea kuwa fomo. Na msanii akisha kuwa fomo anaweza kuhudumiwa hata na taasisi nyingine ya fedha, sio mpaka huu mfuko wetu. Issue ni kwamba wengi wao hawako fomo. Kwa tumekuja hapa kwa ghafla, tunaanza kutoa mikopo, wasanii wamekopo wengi sio rasmi, lakini lazima tuanze katika mazingira yote yale. Makundi ambayo yanaongoza, ndugu zanguni, ni sanaa za ufundi. Kwa wanawake wengi wanashona, wanafuma, wanatengeneza shanga, hao ndio ambao wanaongoza kwetu. Lakini pia katika eneo la sanaa za maonesho, wanatengeneza keki, wanakodisha na nili maturubai, hapo ndio wanawake wengi wanaongoza. Wanawake wengi wapo katika eneo la lugha na fasihi, sio watungaji wazuri wa vitabu. Ila katika eneo la ufundi, kufuma, kushona, maturubai, catering services, kutengeneza keki, wanawake wengi wanafanya na wanafanya vizuri sana. Kwa kweli kwa hapo wanawake nawapongeza sana. Lakini vile vile pia naomba tufahamu jamani, sio kila msanii hapa kwangu anakopesheka. Tupata malalamiko mengi sana kwa ndugu zetu wasanii. Utakuta mama yangu hapa Zamaradi, yeye ni mwigizaji na nyie wote nyie ni waigizaji, lakini huyu mmoja ni producer, kaka yangu ambaye yuko hapo mbele. Ndugu zangu waigizaji hawakopesheki. Kwa mwenye mkataba na media house ni producer. Ni producer. Lakini mwigizaji anaweza akakopesheka kama akijisajili bodi ya filamu kama producer. Lakini kama umejisajili wewe kama ni mwigizaji, huwezi ukapata mkopo kwa sababu wewe huna utaalamu na uzoefu wa production. Kama mwigizaji unataka ukopesheke, lazima ujisajili kama producer na uanze kuproduce. Kwa maana kuja kuona kwamba wasanii wako wengi lakini wengi hawakopesheki. Ni kutokana na kwamba wao ndio wanafanya kazi hizo.